Si kweli? Fitina zimeingia, amefukuzwa kazini, ameshushwa, yuko chini kabisa. Ninyi badala ya kuingia kwenye maombi mnabakia kumsengenya. Hata ile mifuko alikuwa analeta ni ya ufisadi. Najua kaka sindano ni kagumu kama Mama Samia, tukameze hivyo hivyo jinsi kalivyo. Hivi unaweza kweli unamwona mwenzako ameanguka kibiashara kabisa, alikuwa yuko vizuri, wakati yuko vizuri mlikuwa mnakaa vikao kabisa kwenye baraza la kanisa, mnasema tuna wageni kutoka division wanakuja, nasema tufanyeje? Twende tukaongee na fulani atusaidie angalau kulipa hoteli mausiku matatu. Mnafika pale mnamwambia, anasema silipi mausiku matatu, nitalipa siku zote ambazo watakaa. Bwana akubariki. Siku mashambulizi yameanza, amepigwa, amedrop, pop. Mijadala inaanza. Kwanza alikuwa anaringa sana. Kwa je nilisema hili maana Mungu ni shahidi ndani ya moyo wangu, anasoma mpaka ndani, anajua ninachokisema ninamaanisha kutoka moyoni mwangu. Katika vitu vinavyonifurahisha, nafurahia sana nikitembea mikoa yote, nchi nyingi ninazotembea, nikifika nikikuta wacha Mungu wanamiliki mali, moyo wangu unashangilia. Nafurahi kabisa, nasikia raha, nasema hiki ndicho tunachokitaka. Maana hawa wakizimiliki hawatajenga klabu au baa. Zikimilikiwa upande wa pili, wanazitumia kwenda kinyume na ufalme wetu. Sasa nikwambie, hata kama una karoho kawivu na kufundisha namna ukashinda, kaangalie kitabu kinaitwa Kutayarisha Njia sehemu ya kwanza au Nuru kwa Kanisa, namna ya kushinda choyo na wivu. Ukimwona mwenzako ana kitu kizuri, ana duka zuri, ana gari zuri, ana shamba zuri, mtoto wake amefaulu, wakati wa kwako amefeli, nenda kampongeze. Nenda kabisa, karoho kanauma, lakini nenda tumwambie njoo tuombe, njoo tuombe kidogo. Tena muombe kabisa, sema Baba, ninakutukuza kwa ajili ya ndugu yangu, maana umempa magari. Huku karoho kanafanya nini? Wakati unapoomba vile, afu kaambie karoho kako, uma utakavyouma, lakini namuombea baraka huyu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu atusaidie sana. Kuna mashambulizi yanaendelea, na kuna wakati mwingine inabidi tuungane pamoja, lakini nimalizie kwa mafungu haya. Sikiliza maneno haya. Luka 10:19. Naomba tu niyasome kwa haraka ili niweze kuokoa muda. Luka 10:19 anasema, tazama nimewapa amri. Haleluya. Tazama nimewapa kitu gani? Amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Haleluya. Wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Nguvu ngapi amesema? Kwa kama ni wafalme tumeambiwa tutakanyaga. Haleluya. Kama ni mamlaka amesema tutafanya nini? Kama ni majeshi tutafanya nini? Kwa nini tunapewa hii nguvu? Andika hili fungu haraka sana. Wakolosai 2:15. Wewe andika tu, mimi nitakusomea. Wakolosai 2:15. Kama umeandika sema amina. Na kusomea, sikiliza. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka. Umesikia vizuri? Enzi na nini? Na mamlaka, na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Wakati Yesu yuko msalabani pale, unamuona yuko pale, alipigwa na hizi nguvu zote. Wafalme walipiga, mamlaka zilipiga, majeshi yalipiga, na kana kwamba anaishiwa nguvu. Hapa ndipo napompenda Mungu. Hapa kuna wakati unaweza ukamwona kama vile anaishiwa, kumbe ndipo anaanza. Haleluya, haleluya.
Nilikuwa namwambia mtu mmoja hapa kwamba wakati mwingine unaweza kuona kama Mungu amekukandamiza, ameachia unakandamizwa. Sio kwamba unakandamizwa, ni staili yake ya kupigana. Haleluya. Kuna saa atakukamata Mungu mwenyewe, atakuingiza kwenye kabati. Tena kabati ambalo ni lina vumbi. Na ukijaribu kutoka namna hiyo, unapiga tu chapa. Alafu unakemea kwa jina la Yesu, anakuambia ndio mimi Yesu mwenyewe. Ndiye nimekubana hapa. Kumbe anafanya vile ili adui zako wasikuone. We huku umelalamika. Unajua Yesu akiwa msalabani pale, wakati inaendelea ile zoezi katika ulimwengu wa roho, nimesema katika ulimwengu wa nini? Sio wa mwili. Alikuwa yuko vitani, mwanaume alikuwa anapigana, anapambana, majeshi yote yakaachiliwa kwake. Naweka katika picha ya kibinadamu, anasema akazishangilia kwa huo msalaba. Maana yake neno ambalo limetumika hapo ukiangalia vizuri, anasema alizivunja kwa mkogo. Yaani ukitazama lugha ya picha iliyotumika, ilikuwa inatumika kwa majeshi ya Kirumi yanapoenda kupiga maadui zao, wakimaliza kuwapiga wanachukua makamanda wao, haleluya, wanawafunga kamba, wanawaburuza. Kwa hiyo wakati unamuona Yesu yuko msalabani pale, Lucifer alikuwa anaburuzwa tu. Alafu malaika wanashangilia. Haleluya. Akabakisha zoezi moja la kuchukua funguo za mauti, ambao ndio tishio. Unapomuona mwanaume yuko pale msalabani anasema Elohim, Elohim, lama sabaktan. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Akaisalimu roho yake, akaingia mautini. Katazame ili nalosema lifikirie kwa wazo la kiroho kuliko la kimwili. Nenda kamwangalie kabla hajafa, kuna mahali alijigamba mwenyewe akasema, mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Alafu anaongea maneno haya, anasema kwa kuwa mimi nitautoa uhai wangu kisha nitautoa tena. Nani anayeweza kufa alafu ajifanye hai? Hakuna. Tena anasema hakuna aniondoleaye, ila mimi nitautoa alafu kisha nitafanya nini? Alivyomaliza, kama vile makaburi au mauti ingekuwa inasema, ingesema hivi, tumewahi kupokea wafu, lakini huyu aliye kuja tangu Ijumaa. Haleluya. Ndipo mwanaume anatoka siku ya Jumapili asubuhi alfajiri, anatoka kwenye kaburi akiwa mshindi. Amemnyang'anya yule jamaa funguo zote. Alafu jinsi alivyo mtanashati smart, anaichukua sanda, anaikunja vizuri, anaiweka hapo, alafu anaondoka. Mwanamama anakuja. Wale wa mama ndio waliompenda Yesu mpaka mwisho, wanampenda mpaka akiwa maiti. Haleluya. Anakuja basi sema yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi? Alafu ghafla malaika anamwambia unamtafutaje aliye hai kwa wafu? Ndipo baadaye anapotoka na ushindi wote. Siku moja aliambia wanafunzi wake, mimi naenda zangu, yuaja mkuu wa ulimwengu huu. Unasikia? Hana kitu kwangu. Ukisikia akazishangilia kwa huo msalaba, ni sawa na Yesu anapiga kelele za ushindi akisema nimeshammaliza adui yenu kabisa. Mimi nimeshuhudia mtoto mdogo wa Nasari akifukuza pepo wachafu. Mara nyingi natoa kisa chake na wananiangalia sana kwenye YouTube. Mama yake siku moja anasema, yani akikusikia ukimsema kwenye YouTube anafurahia zaidi. Kwa sababu ni katoto kadogo sana, kaleta kwangu kwa ajili ya maombi na kanashambuliwa mpaka roho iliniuma, nikasema mtoto mdogo kama huyo anashambuliwa na nguvu za giza. Na zikija anaziona, anasema hao wanakuja. Nikaongea kwa level ya kwake ya kitoto. Kanaitwa Junior kadogo. Nikamwambia Junior, angalia mkono wangu. Wakija niambie.
Akaniambia hao wamekuja. Nikamwambia sasa angalia. Umeona mkono wangu? Nikamwambia sasa. Akasema naona mchungaji. Nikamwambia sasa ona ninachofanya. Kwa sababu kuna movie vikatuni wanaviangalia vinaitwa Ben 10. Ambavyo wana saa sijui inafanya hivi natoa vitu fulani fulani. Nikamwambia unafahamu Ben 10? Anasema ndio. Nikamwambia sasa mkono wangu una nguvu zaidi ya Ben 10. Angalia nitakachofanya sasa. Alivyoona wale pepo wako dirishani, mimi nikafanya mkono wangu namna hii. Wakapigwa. Sasa yeye anawaona akacheka anasema ah, wameanguka. Nikamwambia sasa sikia. Unajua kwa nini nafanya hivi? Sipendi mtoto, hata wewe pia, uwe tegemezi kwa habari ya maombi. Kwa sababu kuna siku mchungaji hutampata, mzee wa kanisa humpati, mwinjilisti humpati. Utafanya nini? Nikamwambia saleta mkono wako, Junior akaleta mkono. Nikamwambia hizi nguvu Mungu alizonipa nazihamishia kwako. Akaleta mkono wake pale, nikamshika namna hii. Nikamwambia wakija piga hivi hivi kama ninavyopiga. Akasema sawa. Tunapiga story na mama yake na mama yake mdogo, tunaongea tunaongea tunaongea. Baada ya muda kidogo tu, maana huwa anawaona wakija, alafu wakija anapoteza fahamu. Akasema wale wanakuja. Nikamwambia mimi sihangaiki na wewe, unajua cha kufanya. Akageuza mkono hivi kwa jina la Yesu. Ile kamefanya tu hivi. Akasema wamepiga somersault kabisa hivi. Nikamwambia sasa unisikilize. Huyu Yesu aliyenipa hizi nguvu ni mwokozi wako pia. Na wewe amekupa hizi nguvu. Unajua tangu niondoke mara ya mwisho sijawahi kumwombea tena. Na si kwamba eti hawakumchezea zaidi, walijaribu, walijaribu. Mpaka kuna wakati wakawa wanamzuia hata kwenda kanisani. Lakini mama yake anamkumbusha, anaambia pastor alikuambia Yesu amekupa nguvu, zitumie. Si tumeambiwa nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Haleluya. Mtoto wa mwisho alikuwa ni wa Pathfinder, alichukuliwa kule Bagamoyo. Walimteka nyara mtoto zamani. Na nilikuwa nafundisha kwenye makambi. Msione jinsi wanavyokaa hapo wananisikiliza, unadhani hawanielewi. Ndio maana natumia mifano mingi ili mpaka mtoto wa chini aelewe. Akawa anasikiliza tu nafundisha kwenye makambi. Kumbe Mungu alikuwa anakaandaa kale katoto. Walikateka nyara siku moja. Watu wenye gari kubwa wakaja wakapatia pipi, kakalala usingizi. Beba kwenye gari. Kakaja kuamkia kapo msituni. Ile kuamka hivi kenye kanatusimulia kanasema nikaona watu wamefunga manguo meusi wako hivi. Anasema nilivyoona hivi. Anamwambia mama yake sasa. Anasema nilivyoona tu hivi nikakumbuka Pastor Mbaga alivyo kwenye makambi. Alituambia hata kama tukishindwa kuomba tuseme tu Yesu nipiganie. Anasema nikakumbuka hayo maneno pale pale. Kakasema Yesu nipiganie. Pale pale yule bosi wao akaanza kumwambia mmemleta wa nini huyu? Sema ndio uliyesema. Sema simtaki huyu. Kumbuka nakwambia ninavyosimuliwa. Katoto kanasema ghafla kakaona joka kubwa linakuja. Hakakumbuki nini kiliendelea baada ya hapo. Ila mwishoni kanakumbuka wakati kapo kwenye makaburi fulani hapo Bagamoyo hapo. Kuna watu wakapita wakamuona mtoto wa fulani huyu, wakamuokota pale, wakamuuliza, taarifa zilishaenda mpaka polisi wakati huo na nini. Basi mtoto ameshapatikana, akasimuliwa akasema mambo ya kishirikina haya achana nayo. Lakini kakawa imara. Nisikilizeni ndugu zangu mlioko hapa. Ufalme wa kwetu una nguvu kuliko ufalme wa kwao. Usije ukatishika hata kidogo. Yesu wetu ana nguvu kubwa. Yohana wa kwanza 4:4 anasema hivi: ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda. Haleluya! Nanyi mmefanya nini? Mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Eti mtoto wa Mungu unahama mtaa kwa sababu kuna wachawi. Aibu yako mwenyewe hiyo. Wao ndio wanatakiwa wahame mtaa.
Na unawahamisha kiulaini kabisa. Achana na hii habari watu wanakutishia, kwa sababu kuna watu wengine kwenye mimbari au wana maombi au wahubiri wanakutishia mpaka unamwona kama shetani ana nguvu kubwa, anakuambia ukijaribu kupambana na wachawi katika mtaa ujipange, maana wote wataelekea kwako. Waache waelekee, kwa sababu aliye upande wetu ni mkuu kuliko wa kwao. Waache waelekee, watakiona. Haleluya, haleluya. Mi washanibipu mpaka kwenye hoteli, bipu kabisa, lakini bado na ukimwona shetani anakushambulia, acha kuomba maombi ya kubembeleza. Wewe unasikia kabisa lipaka linalia, ambalo una ushahidi kabisa, masaa ni yale yale, staili ile ile, alafu unasema tu Mungu Baba, Mungu mkuu. Ni rahisi namna hii. Likipiga makelele yake hapo, wewe amka tu namna ile, liambie na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, rudi ulikotoka, alafu lala. Haleluya. Simple, acha kukesha. Eti unafunga na kuomba. Unasema kwa nini unafunga? Paka. Unafungia paka. Mwingine alikuwa anasumbuliwa na panya. Panya wa ajabu ambao ukiwasha taa wanapotea. Hangaika nao, hangaika nao. Lakini kila wakija wale paka, kuna tukio linatokea pale nyumbani. Nikamwambia unaombaje? Naomba tu Mungu anipiganie. Nikamwambia haya. Yaani ile unasema Mungu anipiganie, hata shetani ni mwenyewe anasema huyu hajui silaha alizonazo. Hata malaika wenyewe wanatazama wanasema tumepewa tumlinde, lakini hata haelewi kututumia. Maana sisi tunasubiri command. Tukisikia teketeza tunafanya nini? Sasa mchungaji niombeje? Nikamwambia ni rahisi tu. Wale paka wakija, kwanza usikupe stress. Ukiwasikia hilo wewe waambie tu na waamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, muondoke. Au moto wa Mungu wateketeze. Simple. Baada ya hapo nenda kalala. Sasa nikisikia wanaendelea, nikamwambia si malaika wapo wanafanya kazi. Huenda ikawa sasa hiyo malaika ndio wanakusanya vitoto vyao. Wewe unahangaika unasema mbona hawaendi? Mungu wetu ana nguvu sana. Naomba usimame. Sitaacha kuita watu kwa ajili ya ubatizo. Siku ya Sabato ndipo ubatizo wetu utafanyika. Na inawezekana uko hapa unahitaji kubatizwa. Kuna wale ambao mlishajitoa tayari, endelea kuja hapa mbele. Tembea uje hapa mbele ili tuweze kufanya maombi kwa ajili yako. Asante sana. Na kama leo ni siku yako ya kwanza ya kujitoa, na wewe sogea. Sogea, sogea, sogea. Sogea. Inawezekana leo ni mara yako ya kwanza, na wewe jiunge na wenzako. Kama una ushuhuda wa kile ambacho Mungu amekutendea, peleka jina lako kwa mzee wa kanisa au andika ushuhuda wako, tutakusomea. Endelea kutembea, endelea kutembea. Ambao wanahitaji kubatizwa, tembea, tembea. Tembea. Njiani uniongoza Yesu wangu Mwokozi, rehema atapunguza milele kiongozi, ina raha kuandamana dunia ni daima, nijapo 2.
Njiani uniongoza, hupunguza matata, nikiugua hupoza, na njaa ninashiba, lichokapo guu langu, nguvu zikapungua, jiwe lililo mbele yangu hunibubujikia. Jiwe lililo mbele yangu hunibubujikia. Njiani uniongoza kwa pendo lililo kuu, mwisho akanituliza kwake Baba yangu juu, nikivikwa kutokufa, nikae na Mwokozi, nitamsifu sana sifa, kweli ni kiongozi. Nitamsifu sana sifa, kweli ni kiongozi.
Rafiki yangu ambao umesimama na wale ambao mnatuangalia kwa mbali, wakati karani wetu anaendelea kuandika majina ya watu ambao wanakwenda kubatizwa, nisisitize hili tena na tena. Aliye upande wetu ana nguvu sana. Hata kama shetani apige makelele kiasi gani, usikie kelele katika masikio yako, usije ukapoteza focus. Usipoteze mwelekeo. Sisi tunaoishi kwenye Agano Jipya tuna faida kubwa kuliko Agano la Kale. Zamani Roho Mtakatifu alikuwa anatolewa kwa kipimo, lakini kwenye Agano Jipya anasema anamtoa Roho bila kipimo. Sisi ndio watu wa kushangilia kuliko wote. Najua kuna mtu ananisikiliza, unapitia mashambulizi magumu na mazito. Inawezekana katika ndoa yako, inawezekana katika shule, inawezekana katika biashara, inawezekana shambani, inawezekana katika watu uliowaamini sana. Na kusihi kuanzia leo usiongee juu ya anayekushambulia, ongea juu ya Mungu wako. Umemsahau huyu aliyegawanya bahari ya Shamu. Umemsahau huyu ambaye alikuwa anawalinda watoto wake kwa nguzo ya moto. Usimsahau huyu ambaye aliwavuta wote wa Misri wakaingia kwenye bahari akawafunika. Acha Mungu ajitetee mwenyewe katika maisha yako. Huo ugonjwa ambao umekushambulia mpaka umeogopa, acha kuomba staili ya kusema Mungu niponye, Mungu niponye. Unaomba maombi ya kibinafsi, mwambie ondoa huu ugonjwa kwa utukufu wako wewe, ili watu wajue kuna Mungu katika Israeli. Nasikia mwito,
ni sauti yako,
nikasafiwe
kwa damu ya kuangikwa
Tafuta nafasi upige magoti, piga magoti.
Ni
Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Rudia chorus, nimesogea. Ni
Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Wakati huu Mzee Paul utatupatia ombi hapo hapo ulipo. Paul huyu huku, kama nitakuwa nimekosea naomba tupatie ombi.
Na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako Bwana litukuzwe sana katika masaa haya ya jioni. Umekuwa pamoja nasi katika masaa ya asubuhi, hata ilipokuwa mchana, na sasa ni jioni, tukiwa tumepiga magoti katika kanisa lako hili takatifu. Tunakusihi, sisi ni wana wako, sisi ni watoto wako.
Ndio.
Tumekuja kama tulivyo. Tunazo shida nyingi katikati yetu, lakini shida iliyo kubwa sana katika maisha yetu ni namna tunavyotembea na dhambi katika maisha yetu. Jioni hii ya leo tunakusihi tusamehe uovu wetu.
Amen.
Tutakase kwa damu yako iliyomwagwa pale msalabani.
Amen.
Ili tuweze kuishi katika maisha matakatifu katika masaa yaliyobaki katika maisha yetu. Kadri unavyozidi kutupatia uhai katika maisha haya, tunakusihi endelea kutupatia nguvu za ushindi katika maisha tunayoyapitia. Katikati yetu wapo wagonjwa. Katikati yetu wapo waliokuja na shida zao. Katika mashamba yao yapo matatizo. Katika biashara zao ipo shida. Katika kazi zao, katika ofisi zao yapo matatizo lukuki yaliyojaa. Kristo, katika jioni hii leo tukiwa tumepiga magoti, tunakusihi ukaweze kusikia maombi haya.
Amen.
Kila mmoja wakati akileta shida zake katika madhabahu haya, msikie kwa kadri ya mapenzi yako.
Amen.
Tusaidie kutembea katika nuru ambayo umetupatia katika jioni ya leo.
Amen.
Tusaidie kukutafsiri katika tafsiri zilizo kubwa zaidi katika maisha ya kiroho. Kupitia somo hili ambalo tumepata katika jioni ya leo kupitia kwa mtumishi wako, tunaamini ya kwamba ni sauti yako tumeisikia kupitia kwa Pastor Mbaga.
Amen.
Tusaidie kutembea katika njia hiyo. Tupatie imani iliyo kubwa zaidi pengine kushinda ile tuliyokuwa nayo hapo awali.
Yes.
Ili tukaweze kutambua ya kwamba ni wakati gani tukusikilize wewe na wakati gani tumkemee yule mwovu anayeleta hisia ya kwamba sisi tumeshindwa. Nasi tukaamini ya kwamba kwa sababu tuko pamoja na wewe tutatembea katika njia iliyo safi.
Amen.
Tusaidie tena kwa mara nyingine. Tulete mahali hapa kwa siku nyingine kwa ajili ya utukufu wako, katika jina lako Yesu Kristo. Amina.
Baba, asante kwa kusikia maombi hayo. Sasa kila aliyefika hapa na anayetusikiliza kwa umbali wowote, tuunganishe kwa kitu kimoja. Tupe ushindi wa dhambi. Tupe ushindi wa kila aina ya changamoto. Tufundishe namna ya kupigana.
Amen.
Maana vita ni ya kwako, sio ya kwetu.
Amen.
Sisi ni askari tu katika shamba na katika jeshi lako.
Amen.
Mafunzo yote tuyatoe kwako. Tusamehe tulipotafuta mafunzo kwingine. Tusaidie tutembee katika njia yako.
Amen.
Ponya magonjwa, ponya kazi, ponya miili, ponya roho. Na waliojitoa kwa ajili ya ubatizo washikilie kwa mkono usioonekana.
Amen.
Shetani asije akawasumbua tena.
Amen.
Wape ushindi wa dhambi katika maisha yao.
Amen.
Ili maisha yao yakaonyeshe badiliko.
Amen.
Hata wanaowaona wakakiri kwamba hawa wamekutana na Yesu.
Amen.
Kilichoandikwa kwenye boksi hatukijui, ila wewe unajua. Tenda muujiza.
Amen.
Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.